Benki ya NBC ina wateja wa aina mbalimbali wakiwemo hawa wanaitwa small and medium enterprises. Hasa katika huduma tunazotoa kwa wateja wa SME, tuna huduma ya Business Club. Business Club ni utaratibu ambapo wateja wanapata huduma zisizokuwa za kifedha, na miongoni mwa huduma hizi ni kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kukuza biashara zao. Na kwa mfano tunafanya networking, kwa maana kufanya utandawishaji, lakini pia kuwapeleka katika safari za mafunzo. Na tumekuwa tukifanya utaratibu huu kwa muda mrefu, lakini tulisimama kidogo kutokana na janga la corona kama mnavyofahamu. Sasa baada ya janga la corona kutulia, hii ndio safari ya kwanza ambapo tunawapeleka wateja wetu kwenye maonesho ya Canton, ambako kule watajifunza vitu mbalimbali. Wateja wetu wanashughulika na uzalishaji, wengine wanafanya manufacturing, wengine ni watoa huduma. Sasa tunaamini wakifika kule watajifunza na kuweza kuboresha huduma zao. Wakiweza kuboresha huduma zao, watakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kukuza kipato chao na kipato cha taifa kwa ujumla. Hilo ndio dhumuni kuu la benki ya NBC katika kuhakikisha kwamba wateja wake wanafaidika na utandawishaji ambao upo katika nchi kwa hivi sasa.
Labda pengine ni wafanyabiashara wangapi na pengine labda ni maeneo gani ambayo wanaenda kuexplore?
Wafanyabiashara wanatoka mikoa mbalimbali hapa nchini ambapo tuna matawi, na wanaenda Canton kwenda kuexplore teknolojia za viwanda vidogo vidogo kwenye uzalishaji, wanaenda kuexplore biashara zingine, biashara za katika utoaji huduma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni katika nyanja zote za uchumi ambazo sisi tunazihitaji tupate teknolojia ambayo yani tupate kind of technology transfer kutoka wenzetu ambao wameendelea katika maeneo wanayofanyia kazi.
Kwa idadi yao ni wangapi?
Ni zaidi ya 10.
Utakuwa na siku ngapi huko?
Watakaa mpaka tarehe 22 ndio watarudi hapa nchini.
Kama wiki moja na nusu.
Yeah, kama wiki moja.
Asante. Kwa majina anaitwa Rachel Regnard Sanga, natokea Makambako. Napenda kuishukuru sana benki ya NBC kwa timu yote kuanzia Makambako mpaka makao makuu. Tunasema Mungu awabariki sana. Kwangu mimi kama mjasiriamali nimepata fursa kubwa sana, kwa sababu nilikuwa natamani sana kwenda China lakini sikupata hiyo nafasi. Kwa hiyo nilivyopata hii fursa, kwa kweli naishukuru sana benki ya NBC na timu yote kwa ujumla. Mungu awabariki sana.
Pengine unadhani
Tuambie sasa hiyo fursa utaitumiaje sasa kwenye biashara zako?
Yaani hiyo fursa kwenye biashara zangu nitaitumia vizuri sana, kwa sababu kwenye biashara zangu nafanya biashara ya nguo pamoja na biashara ya transport, na saizi China wameiteka sana Tanzania kwa upande wa magari ya mizigo. Kwa hiyo huko naenda kujifunza upande wa viwanda vya nguo, pia nitafika wanakotengeneza magari, huenda nikarudi pia na magari kwa ajili ya biashara zangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli.
Safari hii naifurahia sana NBC kwa kuanzisha utaratibu huu kwa kuwapeleka wafanyabiashara China. Mimi kama binafsi kwa kampuni yangu nitaenda kujifunza vitu vingi na kuona kemikali ambazo zinatengenezwa na wenzetu wa China na zitakuja kutusupport sisi wa Tanzania, hasa upande wa sekta ya madini na sekta zingine, kwa sababu ukiangalia nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo inaokua. Kwa hiyo tunahitaji teknolojia mpya na kupata bidhaa zenye bei ya chini zaidi, hasa kwa wenzetu ambao wameshaendelea kama China. Vile vile nawashukuru timu nzima ya benki ya NBC Kahama ambao wameunganisha wafanyabiashara ikiwemo na mimi kwa ajili ya kwenda safari hii na kwenda kujifunza, na imani tutapiga hatua na tutaendelea kuiamini NBC kwa fursa nzuri ambayo wametupatia wafanyabiashara.